Wa klabu ya Simba. Timu ya soka ya wekundu hao Msimbazi leo imelitembeza kombe lao la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao lilipata msimu uliopita sambamba na kufungua tawi la New City lililopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Timzo Kalugira alikuwa shuhuda wa uzinduzi huo.
Kuelekea kwenye maadhimisho ya Simba Day ambayo yataadhimishwa Agasti 8 mwaka huu. Leo uongozi wa Simba umeamua kuisogeza kombe karibu kwa wanachama wake na kuweza kuliona pengine na kupiga nalo picha. Na zoezi hili leo limeanzia katika tawi la New City Zone lililopo Kigamboni, na baadhi ya viongozi ambao wameambatana nao, na kama ambavyo unaweza kuona wanachama wakijaribu kupiga nalo picha na kujiona na wenyewe ni mojawapo ya Simba.
Asante ndugu. Pia tumedhamiria ndani ya kipindi kifupi tumiliki usafiri aina ya Costa ili iweze kuturahisishia kutuingizia kipato, lakini pia iliweze kutusaidia kwenda kuishangilia Simba popote inapokwenda.
Kumekuwa na jitihada za makusudi, kumekuwa na shughuli zinazofanyika usiku na mchana kuhakikisha Simba hii inakuwa Simba ya kisasa na inayoendeshwa katika teknolojia yenye uwazi na utandawazi.
Na zoezi hili itaondoka hapa kwenda moja kwa moja katika tawi la Ubungo Terminal ambapo leo watakuwa wakihitimisha zoezi hilo.
Ndugu zangu Simba.
Awali tukiwa kule Kigamboni tulikwambia safari ile itakwenda moja kwa moja mpaka Ubungo Terminal, lakini kutokana na hapa maeneo ya Ubungo Kibo wenzao walikuwa wakizindua tawi kwa kufikisha miaka 5, hivyo wale wa Ubungo Terminal wakaamua kuja kukusanyika na wenzao na kuweza kusherehekea kombe la ubingwa wa mwaka 2017 2018 la Simba Sports Club. Na hivi sasa zoezi linalokwenda kufanyika ni kuzindua tawi, ikiwa ni pamoja na kusherehekea ni eka eka za kuelekea kwenye siku ya Simba Day, na viongozi sasa wanaendelea na zoezi la ufunguzi wa tawi.
Changamoto zilizopo katika tawi letu, wanachama wanajisahau na kulimbikiza sana kulipia kadi zao kila mwaka. Pia tuna tatizo la upatikanaji wa ofisi kubwa katika eneo letu umekuwa mgumu baada ya kuwa bomobomoa, na ushiriki wa vikao vya tawi unakuwa hafifu sana kutokana na wengi kukata tamaa wanapolipia kadi na kuchukua muda mrefu sana kupata kadi zao. Tunaomba tujue kitu gani kinachokwamisha kupata kadi kwa wakati. Tunaomba uongozi ubadilishe utaratibu mfumo huo wa kuchelewesha kupata kadi mara moja baada ya kulipia.
Utaratibu wa kufungua matawi na utoaji kadi una njia zake na taratibu husika. Ofisi ya tawi la Simba, matawi ya Simba na Simba yenyewe iko wazi kila siku. Kuna taratibu ambazo hawa viongozi wangu wanazijua, na hawa natoa mwongozo. Leo kuna kitu kimetokea, mheshimiwa mwenyekiti wa Ubungo, tumegongana kimawazo na matawi mawili. Hii ni kwa sababu watu hawataki kufuata taratibu. Taratibu zifuatwe. Kuna mwenyekiti wa wilaya, nenda kwa mwenyekiti wa wilaya, elewa taratibu za kufungua tawi, elewa taratibu za sherehe, toa taarifa zako kupitia ofisi hii, itawasiliana na ofisi ya makao makuu. Nasisitiza, matawi yaliyofunguliwa nje ya utaratibu, itakapofika wakati wa kutoa hisa, tusipowatambua msitutafsiri tofauti.
Niwashauri jambo moja, tumefanya mabadiliko ya mfumo, tunatakiwa tufanye mabadiliko ya fikra. Tubadilike kifikra, tulienzi ili tuwe wa kwanza kuchukua ubingwa wa Afrika, ili tutakapokufa tuache simulizi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.